Kitu kingine nataka niambie baadhi ya kina mama wale ambao wako kwenye ndoa, iwe watoto wa kike wa kina mama, sababu kuna baadhi ya kina mama wanakuwa age wa kuiakili, hawajielewi. Kaka mmoja amenishtakia nakwambia, na mke wake miaka 15. Mume wake mume akimwamsha mkeo asubuhi mapema, mume anataka amuage, labda mpe cha asubuhi. Mke anakataa, anasema haihusu, si uende kazini, eh? Ndiye maana baadhi ya wanaume wakishaona wanawake barabarani wanaanza kuwatamani. Mume ametoka na kiu nyumbani wakati ana mke amelala na mke wake kwenye ubavu wake. Kina mama, acheni kuwabania waume zenu baadhi yenu. Stress zenu pelekeni huko, hazihusu. Ukishakuwa kwenye ndoa, kwenye tendo la ndoa na mume wako lazima uwe free. Toa stress moyoni, kuwa free na mume wako ndugu zangu. Hizi ndoa baadhi ya kina mama tunazichezea wenyewe, na ndiye maana zinatutoka baadhi yetu tunaanza kulia. Mtalia na mito kitandani baadhi ya kina mama. Mwanaume anakuoea nini? Kwani alikuwa hali? Alikuwa fuliwa, akatafuta mfanyakazi akamfulia nguo, akampikia. Alikuwa wewe sababu ya tendo la ndoa na kuwa na familia. Kwa nini mnawabania waume zenu asubuhi? Wanawake wengi baadhi yao wanaume wanapiga kelele, wanabaniwa asubuhi. Tabia mbaya, lazima mme wako muagane cha asubuhi. Ni lazima, sio ombi. Sababu ukiona mwanaume mwenye kushtua hata cha asubuhi, huyo manake si rijali. Mwanaume rijali lazima na cha asubuhi kiwemo. Sasa kwa hiyo wapeni waume zenu. Mnawabania nini? Uliolewa kwa nini ukubaki kwenu? Kazi imekupeleka ni hiyo, hakuna ya ziada. Mengine yote ni ya kuweka tu, lakini lazima ni hilo. I'm telling you guys, nyinyi wenye mko kwenye ndoa, I don't know mnataka mshauriwe vipi? Baadhi ya kina mama wanaume wanapiga kelele. Dalili za kiama, tabia mbaya kwenye jamii zimekuwa nyingi mpaka kwenye mandoa. Ndio maana ndoa hakuna, ndoa zingine hazikai. Ndugu zangu, mbona tunamkaribisha sana shetani kwenye ndoa zetu? Tunamkaribisha sana shetani kwenye jamii. Mumshinde huyo shetani. Kina mama, baadhi yenu mko kwenye ndoa, wapeni waume zenu, ni haki.